Ni juma moja limepita tangu kutokea kwa ajali iliyosadikika kuua watu 13 wakiwemo wanafunzi 11. Leo hii nimefika katika hospitali ya Benedict ya Misionari ya Ndanda iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Masasi, ambapo wanafunzi wawili, lakini waliosadikika ni wanafunzi wa shule ya sekondari na si wa shule ya King David, wamelaza hapa. Nakutana na wazazi wanasimulia kutokea kwa ajali hii.
Nilipofika Ligula nikamkuta mtoto wamemhudumia, wamemtundukia maji chupa kimoja. Hawezi kusema, yani hawezi kuongea tu. Nikamwangalia mwanangu mimi, kweli atapona huyu? Sikuamini. Yani kuanzia hata tangu nilivyotoka Ligula kuja hapa wametupokea vizuri, tumelazwa. Yani tangu siku niliyofika hapa kufikia leo, huyu leo mtoto amekunywa uji, ukimuita naitika.
Natoka Ligula nakuja Ndanda, kwa kweli roho yangu ilikuwa siamini kama kweli mwanangu bado ninaye. Lakini nimefika Ndanda, nashukuru alhamdulillah rabbil alamin kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jana mwanangu amepata operation na anaendelea vizuri. Leo asubuhi amewahi kufanya mazoezi.
Amepata fahamu vizuri, anaendelea vizuri, tunaweza kumfanyia upasuaji kwenye ule mguu. Lakini huyu mwingine Latifa, yeye anachohitaji sasa hivi ni mazoezi, physiotherapy, lakini pia kuendelea na dawa kidogo. Tunaamini kwamba ili lipo ndani ya uwezo wetu na watakuwa sawa tu baada ya muda.
Hii ni odi maalum katika hospitali ya rufaa ya St. Benedict ya hapa wilayani Masasi iliyopo katika mji wa Ndanda, ambao wagonjwa wawili wanafunzi waliopata ajali wiki iliyopita wamelazwa hapa.
107.3.